Mtazamaji wa MTV, hapa tunakukuleta hapa saa hizi ni sehemu tukiwa katika mji wa Butembo. Kwa niaba ya MTV, haya maandamano unaona hapa ni maandamano ya makundi ya watu wengi wa mji wa Butembo wanaoandamana kuhusu kupinga mapigano katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na hivyo katika maandamano yenyewe wamesema ya kwamba hawataki serikali kuhusiana na wanamgambo wa M23, wakiwa wenyewe wanasema wako tayari, serikali ikiwaruhusu watajipigania wenyewe hapa katika mji wa Butembo. Ni makundi mengi unaona hapa, kuna Veranda Mutsanga, kuna PDF, yani kuna makundi mengi kabisa kama vile vijana wa nani kupe.
Na mabango yenye maandishi inayoomba jeshi la Kongo kuwaondosha waasi wa M23 katika maeneo wanayodhibiti. Wakazi wa Butembo wameandamana hadi kwenye kambi la jeshi katika lengo la kusapoti juhudi zake za kivita. Frank Mukenzi akiwa kiongozi wa vijana hapa mjini Butembo ameiomba serikali ya DRC kukataa aina yote ya mazungumzo na waasi wa M23.
Hatutaki maadui ambao wananyanyasa nchi yetu. Tumeona M23 anatokea ngamu za huku, anapenda afike mpaka Butembo. Na sisi ni Wakongomani, tunajua hizi Kongo yetu ni moja, haizigawanyiwa. Na kwa hiyo tumesema tunaandamana kwa kusukuma FARDC yetu iende wapige fasi yote inapatikana. Na sie kama raia ya Butembo tunasema tuko nyuma ya serikali yetu, tuko nyuma ya askari zetu, tuko tayari kwa kuwaenda nao mpaka kwenye vita ili mambo yaende kwa usawa.
Okay, sasa kwa hiyo unahisi nyuma na maandamano haya kuna shughuli gani ambazo zinaweza kufanyiwa na vijana? Sababu sio tu kwa kuandamana ndio vita vitamalizika.
Ndio, kwa kuandamana tunasema tunaongea neno moja na jeshi letu. Kulikuwa saa moja watu walikuwa wakinyanyasana na silaha wakapigana na jeshi. Kwa sisi tunasema siku ya leo tunashimama kama mtu mmoja nyuma ya jeshi letu. Vijana wote watapigana mpaka tuweze kugomboa migini zetu zimenyanyaswa na maadui.
Lakini Frank, hauoni kwamba ukosefu wa usalama haukome? Sababu tangu serikali iliruhusu vijana wenyewe pia kujishughulikia, kuna wengine labda wameanza kutumia silaha mbali na kawaida na watu wameendelea kufa, mfano kama huko mji wa Goma na ADF inaendelea huko sehemu za Beni. Unafikiri vijana wanaweza kufanya nini?
Vijana tunasema tunashimama sisi wote kama mtu mmoja. Kumekuwa kusema vijana wameshimama kama wazalendo kwa kupigana na adui, lakini utaangalia wanasema vijana washimame tena, wanasema kuna kuwa maongezi, kuna kuwa kitu wanaita treve, kuna kitu masesele fe, ijawapo vijana hawajashimama wako tayari kwa kupigana na adui. Ndio maana kwa siku ya leo tunasema hakuna mambo ya kuongea na adui, hakuna mazungumzo na adui, yote tunahitaji ni kumpiga kwenye silaha, kwa sababu haiko mara kwanza yamepigwa. M23, RCD, tujui CNDP walipigwa na askari zetu. Kwa nini leo asipigwe tena? Hatutaki yote nahusu mazungumzo. Kama vijana wamefingia kwenye kufanya unyanyasaji ni kwa sababu wamekatazwa kwenda kwenye vita. Ndio tunaomba gouvernement yetu, serikali yetu iruhusu watu wapige hawa maadui.
Haya, asante sana Frank, tunakushukuru.
Asante bwana journalist.
Asante. Basi tunaendelea tena mbeleni, labda tutahojiana tena na wanawake watoe matamshi yao kuhusu maandamano haya, sababu vita kabisa havikomi mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa vijana wameshughulika na kusema hapana, wanakataa kabisa, ila tu vita vinaendelea. Basi mtazamaji, tuko pamoja na sehemu zingine nikupeleke, basi karibu twende.
Huo nimezungumza pia na mwanabunge mteuliwa hapa Butembo Shafi Musitu, amesema.
Na mwanabunge wa jimbo Shafi Musitu. Bwana wewe, kwa nini leo unaandamana mbele ya watu wengi hapa?
Kama leo tunaandamana, tumeona raia ambayo tuchagua ikisema ya kwamba leo inabidi tuandamane kwa kusapoti jeshi la kwetu ambalo linaendelea kupiga mwadui M23 ambaye anaendelea kutukosesha amani usiku na mchana.
Katika maandamano haya, mbali kwanza na maandamano, kuna nini mnaloweza kufanya mbele wewe na raia hawa waliokuchagua ili matokeo haya ya vita yakome?
Sisi tumeendelea kusema kabisa na tumeendelea, unajua wametutuma huku tuende kusema, na sisi tunaendelea kusema ya kwamba vita ni mbaya kabisa na vita ni chafu kabisa, kwani katika vita jeshi linakufa, katika vita raia inakufa na mali ya raia inafanya nini? Inaporwa. Na sisi tunasema kwa nini Tuendelee kubaki nyuma, tuendelee kurudi nyuma, M23 endelee kurudi kusema ya kwamba inakamata Lubero, inakamata Rutshuru, inakamata Walikale, inakamata Nyiragongo. Na sisi tunasema hiyo ni shida. Hiyo ni message fort ambayo tunatumia rais wa nchi ya kwamba hatutaki hiyo ambayo wanaita mazungumzo. Hao watu tukiendelea kuzungumza nao na tunapiga magoti wataendelea kutuonea sana.
Mbali na maandamano haya, serikali imechukua hatua ya kuwaruhusu watu wote wanaodai kupigana. Kwa hiyo vijana hawa unawaambia nini sasa?
Vijana ambao wanajitolea, wakakamavu ambao wanajitolea kwa kupigana, tunasema ya kwamba heshima wapate heshima zetu na wapate shukurani yote ya raia. Na sisi tunasema wataendelea kukua na soutien ya raia, wataendelea kukua na appui ya chef de l'État, président de la République. Na sisi tunasema hatuwezi tukiwaachililia.
Good, asante.
Ni sisi ambao tunashukuru.
Marejeo ya vita yameweka familia nyingi katika matatizo ya maisha, wakati huo idadi ya wakimbizi ikiendelea kuongezeka. Wanawake wamebakwa na watoto wadogo wakibaki yatima. Nimezungumza pia na Rose Tumpeane akiwa mmoja wa wanawake walioshiriki maandamano hayo, ameshuhudia yafuatayo.
Unaandamana, maandamano haya yanahusu nini?
Tunaandamana kwa kusapoti FARDC, jeshi letu la Kongo, kwa kusema usonge mbele, tuko nyuma yetu.
Yes. Asante.
Na ni kuomba serikali yetu ya Kongo, hasa Rais Tshisekedi, aweze kuwapa vifaa vinavyostahili kwa kuweza kuwagonga. Hatutaki tuwaone hapa pembezoni. Tunapenda kabisa wasukume hadi Rwanda na tuweze kupata amani. Unajua kwa leo tunakumbuka na tunalia watu. Tunakumbuka siku walianza kuchinja chinja watu. Na imekuwa miaka 10 ya masasi ya kuchinja chinja kwa watu, na leo imekuwa sasa miaka zaidi ya 30 tukiwa katika hali ya vita. Tunasema hapana, tunachoka. Tunachoka kabisa. Mimi kama mama sifurahi wakati naona mama wenzangu wako wanabakwa, wanakufa wakibakwa na wanamgambo wengi wakiwakamata wakiwabaka, alafu kwa sasa ni machozi kwa kusema rais, achana na mambo ya maongezi, hatutaki maongezi.
Basi mbali na maandamano haya, wanawake wanaweza fanya ni shughuli gani ili ya kusaidia kutokomeza mapigano haya na mauaji na hata vile ubakaji kama vile unaongea wanawake?
Tunajikaza mara nyingi mara na mara kwa kwenda kutembelea waongozi, na hasa tuna support FARDC huko kwenye mapambano. Tunafika huko mara na mara kama mama kwa kupambana nao. Hivi tunaendelea tu kulalamika, hatuna nguvu yoyote. Sisi tunaendelea tu kulalamika na tukimiza wasichana vile nao waingizane katika jeshi, sababu bila mama usalama hauwezekani kabisa. Hivi tunadhani kama rais atamaliza vile M23. Hatutaki M23, hatutaki ADF na hatutaki etat de siege. Huo uongozi wa etat de siege tumeuchoka kabisa, sababu tangu umekuwa hapo tumekufa zaidi. Tangu umekuwa M23 imeweza kutawala na kukamata maeneo mbalimbali. Arudishe wa civilian tuongozane nao na tunajua amani itarudi kwetu.
Basi huyu ni Bibi Rose Tuombeane, mmoja wa wanasiasa hapa mjini Butembo, ambaye ametoa matamshi yake kuhusu matukio haya yanayowakumba wanawake hapa mashariki mwa DRC. Basi mpendwa msikilizaji na mtazamaji, tuendelee tu.
Na kwa mwisho tumezungumza na Mbui Kalonji Rigen akiwa msemaji wa FARDC Fronor, ameongea yafuatayo.
Et premièrement, je tiens à vous remercier pour cette attitude partisane. Et vous avez montré combien vous êtes derrière votre armée et votre soutien indéfectible. La marche s'est passée de manière pacifique et nous avons reçu votre mémo. Nous vous promettons de transmettre à qui de droit auprès des autorités compétentes. Pour du reste, que Dieu bénisse la population de Butembo et nous le conjurons encore davantage à faire confiance en son armée et à demeurer dans cette culture de paix, cette culture de pouvoir participer en même temps avec son armée dans les opérations qui sont lancées dans le Grand Nord. Je vous remercie.
Basi ukiona hapa shughuli za biashara zote zimefungwa, mpendwa mtazamaji, raia wamesema wanajiunga pia na serikali kwa kuisapoti ili ya kupambana na wanamgambo wanaotatiza wa usalama DRC. Ukiona hapa nyuma yangu ni baadhi ya wakaji ambao wamedai rais asijaribu hata kidogo kuzungumza na wanamgambo wa M23 ambao tangu zamani wameanza kutatiza raia hapa DRC na kuanzia zamani. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, Yote yanayotokea ni kutokana na ukosefu wa usalama, na pia wanasema wanakumbuka watu wote waliouawa hapa mashariki mwa DRC, huku Kivu Kaskazini, hususan mauaji ya kimbari yanayotekelezwa na wanamgambo wa ADF wanaoshtakiwa kuwa watu wa kutokea Uganda.
Tumesema ya kwamba sisi kama raia ya Butembo tunakuwa nyuma ya askari zetu tokea siku ya leo, na tunakatala ile yote imesemeka kama négociation, ile yote tunaita repli stratégique ya kutokea kwa politiki na kutokea kuma commandement zenye haziko ya mzuri, tunazikatala kwa siku ya leo. Tutakuwa pamoja na jeshi letu kwa kuenda pigana na adui, tutasaidiana. Hatutaki ile kuongea na adui, hatutaki mazungumzo kwa sababu maeneo zetu zimenyanyaswa na maadui zetu. Na hiyo tunarudishia hiyo komanda ambaye anawakilisha armée, chef d'état major général wa armée.
Unaweza kutuambia ni kwa nini unaandamana leo?
Unajua mambo kabisa, inabidi tuoneshe hali mbaya ambayo tunaishi katika nchi ya Kongo, kuanjana na mauaji tangu zamani kabisa. Hatuelewi kwa nini mauaji hayawezi kukomeshwa.
Na mnaweza kupitia maandamano mtaweza pata suluhisho?
Ndiyo kabisa, maandamano inaweza kuonesha ulimwengu mzima hali ambayo tunaonesha kwamba hatuitaki, hali ambayo wanatuonesha sisi hatuitaki kabisa. Tunaonesha kwamba inabidi watu wote waungane mkono mkononi ili mauaji yaishe.
Ni hali gani ambayo
Mie ninatafuta amani kwanza, na tayari mimba yangu imeluma na mwanangu bashamukata mureyo ya nini ya luna njo micha.
Unaomba nini lakini?
Mimi nataka amani tu. Tumekatwa ya kutosha, tumechinjwa ya kutosha, tuko na lala Butembo sama nguruwe je kutukimbiza kumashamba zetu.
Jina lako?